All the way from Iowa, Des Moines. My name is Amisi Hassani Tygo Alo Buchwana ya Kondalo MMM Kama kawaida, karibu sana. Kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, share, like na comment. Na kama wewe ni mwenyeji kwenye YouTube channel yangu, niseme asante sana kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kisiasa, ya kijamii, hata ya kiuchumi. Kama tunavyojua, kule Tanzania asubuhi ya kule kulikuwa na mkutano ambao ulijumuisha nchi za EAC na SADC, nchi za kusini mwa Afrika na East Africa Community. Walikwenda kukutana kule kutokana na mzozo ambao unaendelea katika nchi yetu ya DRC ya sasa kule mashariki mwa Kongo, hasa hasa kwenye province ya Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo waasi wa M23 wanaendelea kuleta vurugu katika nchi ya Kongo na kule mashariki. Sasa takriban nchi hizo ambazo nilikutajia pale ambazo zinaunga muungano huu wa hizo nchi za Afrika za kusini na mashariki, kila rais kwa namna yake alitoa hotuba yake pale, na YouTube hii video nilikuwekea hapo juu. Lakini baada tu ya muda mfupi mkutano kuisha, maana walifukuza waandishi wa habari wakajifungia ndani marais. Kiukweli ni kwa muda mrefu sana Mheshimiwa Rais wa Rwanda Paul Kagame anaendelea kukanusha kuwa yeye hahusiki na kuisapoti M23 mpaka sasa hivi. Kwa dakika hii anaendelea kukanusha kuwa yeye haifinance M23. So nani anafinance M23 kama si yeye? Nani anatumia mpaka wake kuingiza silaha kuja kuwasaidia M23? Vitu ambavyo viko wazi kabisa, lakini mpaka sasa hivi anaendelea kukanusha kuwa yeye haisaidii M23. Kupitia ukurasa wake, Mheshimiwa Rais wa Rwanda Paul Kagame aliandika hivi, na nukuu, na nimetafsiri kwa lugha ya zimu ya Kiswahili. Anasema DRC haiwezi kutuambia tunyamanze wakati wanazua tatizo la usalama dhidi ya nchi yetu. Hakuna anayeweza kutuambia tunyamanze. Tumekuwa tukiomba sana DRC na viongozi wake kwa muda mrefu. Tumeshiriki masuala yetu na kuwataka DRC wayashughulikie, wakakataa. Tusifanye tu mkutano mwingine kama mengi tuliyowahi kuyafanya. Hatuwezi kuendelea na matatizo ya messages milele. Kinachotokea huko ni vita vya kikabila ambavyo vimeshaanza kwa muda mrefu, kunyima haki za watu na kisha kuishambulia Rwanda. Ni lazima kutambua haki za watu na kuchukua hatua na kutatua swala hilo. Vita hii ilianzishwa na DRC na sio chochote kutoka Rwanda. Lililetwa tu na kuwekwa kwenye mabega yetu na tukaambiwa tuimiliki. Hatuwezi kuimiliki. Hakuna swali juu yake. Hebu tutumie mkutano huu kwa namna ambayo italeta maana, italitia maanani mambo yote haya kwa umakini na kutafuta suluhu la kudumu. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais wa Rwanda Paul Kagame. Una mtazamo gani kuhusiana na hili swala la Mheshimiwa Paul Kagame? Amesema hapa wazi, hiyo si maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Rais wa Rwanda. Nobody can tell us to shut up, ndo kwa Kiingereza. Yaani hakuna mtu anaweza kaambia Rwanda wakae kimya. Hii ni message ambayo iko wazi kabisa kwa rais wa nchi yangu ya Republic Democratic of Congo. Mtu amesha kanusha ya kuwa yeye haisapoti M23. Mheshimiwa Rais pia unasema hautakaa chini ufanye dialogue, ufanye mazungumzo na M23. I keep asking Rais, Rwanda imekanusha, lakini ma evidence ziko wazi ya kusema Rwanda inaisapoti M23, iko wazi. Wewe pia hautaongea, hautakaa chini na waasi wa M23. Hapa katikati sasa kuna nini kinapashwa kiendelee? Mimi naona kuna masuala ya kupoteza muda na kuacha watu waendelee kuuawa na watu waendelee kuwa blessed. Rais unaaminika na population yako, lakini huu kimya wako wa kutokuchukua action Unaenda kupoteza imani za watu dhidi yako. Tafadhali rais wangu, fanya action, bado ni mapema. Kinachobakia hapa ni kupiga tu Rwanda. Hapa kinachobakia ni kutupiga Rwanda, hakuna kitu kingine, kwa sababu ushahidi uko wazi, walikuja kuvamia Kongo, na mpaka sasa hivi kuna majeshi yake yako Kongo, lakini yeye anaendelea kukanusha. Na majibu ya waziwazi, hii majibu ni ya kijeuri, naweza nikasema ni ya kijeuri. Rais Tshisekedi, fanya action. Rais wangu, fanya action, bado ni mapema. Okoa maisha ya watu. Miaka na miaka, miaka 30 watu wanaendelea kuteseka kule Goma. Mpaka sasa hivi miaka 30 watu milioni 6 wameshapoteza maisha yao. Na takriban milioni ngapi wamepoteza makazi yao, wamehama makazi yao. Watu wamechoka, watu wa Goma wamechoka. Tafadhali rais, fanya action mwizi siku mbili tatu, Rwanda ivamiwe, ipigwe. Kama hutaipiga Rwanda, basi ongea na Wanyarwanda, ongea na M23, mkae chini mpate suluhisho. Na kama sio hivyo, sasa tutaendelea kuishije sasa? Subscribe, share, like na comment. Amisi Hassani TV.